Toka nilivyoanza na sasa ni watu wawili tofauti.
Mama aliwahi kuja hapa akiwa na shida za kiafya kwa kweli. Na kipindi hicho na mimi nilivyokuwa namuona mpaka nilikuwa namuonea huruma kwa sababu hata kupanda hizo ngazi hizo huyu mama alikuwa ni mtihani. Kwa sisi tunamshukuru Mungu, yeye amefanya effective diet. Ehe, anajua. Naomba utuambie, umwambie mtu kuhusu effective diet, ulikuwaje, sasa hivi upoje? Na mimi nakuona umekuwa kama misi.
Kwanza nianze kwa kushukuru sana dokta.
Amina.
Kwa kunikaribisha.
Asante.
Nishukuru timu nzima ya Misigaro Dispensary.
Ndio.
Mimi naitwa Mama Samaitu au Mama Samu kwa jina maarufu. Nimekuwa nikitumia effective diet kwa takriban sasa mwaka mmoja, lakini kwa kweli toka nilivyoanza na sasa ni watu wawili tofauti.
Ndio.
Wakati naanza nilikuwa ni mnene sana.
Ndio.
Nilikuwa na uzito mkubwa.
Ndio.
Nilikuwa na kilo 104. Kilo hizo zilinipa shida. Nilidhani niko vizuri, kumbe sikuwa vizuri. Kapelekea nikawa na shida ya miguu, nikawa na shida ya mgongo. Siku moja nikaona tangazo kwenye mtandao. Na kwa kuwa Mwanza na Shinyanga sio mbali, nilikuja Mwanza nikakutana na dokta. Ukanipa elimu nzuri ambayo niliielewa.
Sahihi.
Baada ya kuielewa, nilichukua hatua na kuanza kuifanyia kazi effective diet.
Amina.
Nashukuru Mungu kutoka wakati ule mpaka sasa mnavyoniona nimekuwa miss.